Tunatoka out, tunamfanya anafurahi nini, na kwa sababu simu siku hizi zipo, video call zipo, zinasaidia kiukweli, lakini najua sio rahisi na inabidi akaze, yani inabidi ukaze pale ndo umefika, umefika, vumilia tu mpaka arudi.
La kwako wewe limekaje? Maana nimesikia
Kwa upande wangu mimi naweza kusema mimi long distance relationship hazinisumbui na napenda sana ku keep vitu vyangu private, so ni ngumu sana hata mtu kujua kama na shida na stress, niko happy or I'm not happy. Yani ni ngumu sana kujua kwa sababu ni life ambayo nimechagua kwamba napenda kuweka vitu vyangu private kwa sababu nimeona madhara ya kuweka vitu public, changamoto vingine vinashindwa kwenda mnapotaka kwenda kwa sababu ya mitihani. Japo hata private unaweza kuviweka private na visifike, lakini at least kuna namna ambayo nyinyi watu wawili wenyewe mnapata kuamua kipi cha kufanya. Ukiweka Instagram huko kwenye mitandao, ina maana wewe unaamua, yeye anaamua, na shabiki wako na shabiki yake naye wanaamua. Kwa hiyo hapo mnajikuta mnakuwa na mitihani.
Kuna kipindi safari za nje za Dayana Nyange zilikuwa hazikauki. Hii inamaanisha kuwa shemeji yetu yupo kule.
No comments, ila si mbaya.
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa.
Okay, we take no comment as a yes.
Ni wewe, lakini mimi sijasema kitu.
Hebu
Yani mi muda ukifika watu watajua na date na nani. Muda ukifika watu watajua. I'm not comfortable kumweka boyfriend wangu hadharani, lakini siwezi kusema niko single. I'm not single, I'm not searching. Niko happy kwenye relationship yangu, ila ni nani, yupi, yuko wapi, hapo ndo tusubiri mpaka Jalali atakaposema ubani wekwe, ndo hapo nitasema yes, nitakuwa proud kumweka.
moja kati ya madada ambao mko katika game na wewe ni dada mkubwa kwa nafasi yako. Kuna vijana sasa hivi wakina Gigy Money, wakina Nandy wamekuja baada yenu. Unakuta kuna masuala ya maugomvi yanatokea hapo katikati. Wewe kama dada labda unazungumza na wadogo zako, na kama unazungumza nao unawaambia nini? Na kama bado hujazungumza nao sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana nao wote unaongea nao nini?
Kiukweli ni ngumu sana kumshauri mtu kwenye mahusiano. Yaani unaweza kukuta ukawa na best friend na rafiki mkubwa, lakini kumshauri kwenye mahusiano ni mtihani sana. Na wakati mwingine kabla hata hujamshauri mtu, ukikaa naye unaona je, ni kitu ambacho ana regret au anakifurahia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu yale maisha wanayoishi ni maisha ambayo wanayafurahia. Kwa hiyo ni ngumu wewe kuanza. Mimi baadhi ya marafiki zangu wananiitaga mama ushauri. Naweza tukatoka tukasikia tunashukuru leo hatutaki mahubiri, kwa sababu mimi ni mtu ambaye bana, kwani tusifanye hivi? Yani niko hivyo sana. Kwa hiyo ila nafanya kwa wale watu ambao walinipa nafasi wakanisikiliza na wakafanya, na naona kabisa wanavihitaji. Kwa sababu sisi saa nyingine tunahitaji kukumbushwa, lakini kuna watu wengine hawahitaji kukumbushwa, yani wanajiona wako sawa na ndo maisha yao. Yani mtu anakuambia da, nimekaa kimya, yani ningepata kitu niamshe kidogo pachangamke. Sasa wewe unaenda kumshauri na dai na eti unajua kiki sio nzuri, atakuelewa? Na kama wana ugomvi sidhani kama ni sahihi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, wagombane kwenye kazi, achape kazi, kila mtu achape kazi. Yaani tugombane kwenye pesa, kwenye mtonyo, kwenye hela, tutafute hela. Lakini ugomvi sawa, changamoto zipo, kuna manunguniko, kuna makwazo, lakini ukiapa nafasi sana haijengi chochote.
Wewe project yako ya mwisho ni Homa.
Yeah.
Lakini sasa hivi kila mtu anatoa madude, huyu yuko kwenye chama hiki, yuko kwenye chama hiki, kwa sababu ni kwa moto.
Yeah.
Wewe umetulia kabisa. Hii kwako ikoje? Kwa nini umekaa hivyo?
Kuna vitu nimeshavifanya vitu kadhaa, lakini si wakati sahihi kuongea. Watu wasubiri tu, wanachotaka kukiona watakiona kutoka kwangu. Najua nini wanataka kukiona na watakiona very soon.
Okay, Dayna, umesema ya kwamba haufahamu hata kuhusu ugomvi wa nani Nandy pamoja na Gigy Money. Hiyo sio tatizo, lakini pia kama msanii kuwa karibu na mashabiki zako ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuendelea kuijenga fame yako. Labda wewe ulijipangaje kuhusu hilo? Tunaona umepotea muda mrefu kweli na watu kama wamekusahau hivi, lakini leo umekuja. Umejiandaa vipi na hii game ambayo inaendelea sasa hivi?
Nafikiri siwezi sidhani kama mashabiki wa kweli wa Dayna wamemsahau, kwa sababu niko Instagram, niko Twitter, niko sehemu zote ambapo tumekuwa tunaonana. Kwa hiyo ushabiki wa damu wa Dayna Nyange atamfuatilia kokote. Na kama nimeachia kazi na maana watu wameona event zikitokea. Mimi nilikuwa sio mtu wa kutoka kwenye event, lakini sasa hivi event zikitokea nikiwa na nafasi ya kwenda nitakwenda. So najaribu kuwa karibu zaidi na mashabiki wangu kuliko zamani. Kwa hiyo kikubwa watu waendelee kunisupport, na kama kuna chochote cha kunishauri wasisite humo Instagram wapi watume, yani kusupport na kushauriana, na wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu inshallah.
Okay.
Okay,
Swali langu la mwisho kabla sijakuacha uende kupumzika, nikurudishe kidogo kwenye usiku wa I Am Zuchu ambao ulifanyika pale Mlimani City. Na picha zilikuwa nyingi sana ulipiga, na nilikuwa kuna picha ambayo ulipiga na Diamond Platnumz wakati unapiga ile picha ulikuwa unaonyesha mkono wako wa kushoto kama kidole cha pete hivi, nikasema Dayana naye anajipigia pande kwa Diamond au ni vipi?
Nilikuwa naonesha mkono poto hauna pete au una pete? I think vitu vingine watu wanatengeneza tu, ni wanaviita sijui meme, so they just create something kwa yani just for fun, watu wacheke, watu wafurahie, lakini hakukuwa na kitu chochote. Tulikuwa tunasalimiana na tulikuwa tunaongea, kuna vitu alikuwa anaongea na nionyesha mikono na muonesha mikono, tukaa hivyo yani hivyo, lakini nothing serious bana.
Morogoro na